Safi.
Hongera sana kwa jezi kali sana.
Asante sana. Asante.
Kwa uchache unaweza kutuhadisia namna ya hii mistari ama hii ni mbwembwe tu?
Hii ina maana na designer wetu atakuja kuitolea ufafanuzi. Ya designer wetu atakuja kutolea ufafanuzi muda si mrefu.
Kitu gani mmekizingatia zaidi kwenye hii jezi?
Hii jezi tumezingatia mashabiki. Ya, tumezingatia mashabiki. Unajua mashabiki wa Simba ni mashabiki bora. Ya, mashabiki bora kwa mwaka huu wamepata tuzo. Kwa hiyo tumezingatia mashabiki. Nyuma hii jezi ina kapu la magoli.
Okay, kapu la
Kapu la magoli, ina vuvuzela, ina mambo mengi, lakini atakuja nisimalizi uhondo.
vuvuzela.
Atakuja kuihadisia designer wetu wa mwaka huu.
Hao wote ni mashabiki maarufu wa Simba.
Ndio Simba wanajivunia kuwa na mashabiki bora nchini Tanzania.
Sasa tumeona jezi ya blue ina kama ina vifungo mbele.
Jezi ziko hadhiri, hizi tunapelekea Bwana Mwijaku DC aweze kuvaa na aweze kuihadisia vizuri DC.
Kwa hivi tunavyozungumza tayari Tanzania nzima itakuwa ishapatikana.
Of course hizi jezi zote ziko Mwanza tayari zipo, Kigoma zipo, Arusha zipo, Dar es Salaam Kariakoo zipo. Kwa hiyo jezi hizi tumezisambaza Tanzania nzima ili washabiki wa Simba wavae na wafurahi.
Watu wameona jezi, kuna kofia labda scarf kama hivi kwa mbwembwe zenu Simba.
Vitu vyote vitakuwepo, vitu vyote vitakuwepo, lakini leo tumelonji jezi, kesho tutalonji kitu kingine na kesho kutwa tutalonji kitu kingine.
Wana Simba washindi wao.
Lakini wana Simba wamepata mtu sahihi. Nimeleta mzigo kwa wakati kama tunavyoahidi, na wana Simba wakitoka tu hapa Mikumi, kila mtu akienda hapo Morogoro kwa Wile Fashion atapata jezi ya Simba. Yeah.
Vipi lakini mapokezi umeyaonaje kwa mashabiki wa Simba kwenye jezi?
Maoni yao.
Mapokezi ni makubwa kwa sababu jezi ni nzuri, jezi zina ubora.
Ndio.
Yeah. Na sasa hivi niko Mikumi hapa.
Maoni yao.
Kwa hiyo sisi hapa tuna concentrate kwenye mpira. Kwa hiyo
Dar es Salaam sasa hivi zimeanza kuuzika mpaka tunavyozungumza.
of course madukani sasa hivi Sunderland jezi zipo, klabu ya Simba pale jezi zipo, lakini sio hapo, tuna mikoani pia jezi tumeshasambaza tayari.
Bei wanauliza huko.
Bei nafikiri msemaji atakuwa ameshatoa.
Bei ni ile ile ya siku zote.
Yeah, bei ni ile ile.
Shukrani sana.
Asante.
Tulikuwa tumejiwekea ya kufanya uzinduzi katika mbuga ya wanyama ya Mikumi, na kila kitu kimekwenda vizuri, na hatimaye jezi rasmi ya mnyama sasa iko mikononi mwa wanasimba wenyewe. Kwa upande wangu jezi nimeziona ni jezi bora sana. Kila mmoja ana nafasi yake ya kusema ipi ni jezi bora kwa upande wake, lakini nimeziangalia jezi zote za safari hii zote tatu, na niseme tu ya kwamba ni jezi zenye ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi za kiwango cha hali ya juu mno, matirio yake iko standard haswa haswa, na ni jezi ambayo ina uwezo wa kumpendeza kila mtu. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa ni wanasimba kwenda kununua jezi zao. Baada ya uzinduzi huu, jezi sasa inapatikana katika maduka yote ya wauza jezi. Kwa hiyo anayehitaji jezi mpya ya Simba kuanzia muda huu, akifika Sunderland anapata jezi yake, akienda Vunja Bei anapata jezi yake, na hata kwa wauzaji wadogo wadogo nao vile vile wana jezi mikononi mwao.
Bei ya jezi hizi
Bei ni shilingi 32,000 kwa bei ya jumla, na kwa wale ambao wameweka oda mwanzoni bei ya jumla inakuwa ni shilingi 32,000, lakini kutokana na gharama kuwa kubwa za uendeshaji, bei ya jumla kwa wale ambao wataweka oda kuanzia sasa ama watanunua kuanzia sasa, bei ya jumla itakuwa ni shilingi 34,000 na bei ya rejareja itakuwa ni shilingi 42,000. Ukiangalia kuna ongezeko la shilingi 2,000 kutoka bei ya msimu uliopita kuja bei ya msimu huu, na hii yote ni kwa sababu ya ongezeko la gharama, lakini vile vile masuala mazima ya dola kwa maana exchange rate yamepelekea bei kuongezeka kidogo kutoka 40,000 kwenda 42,000. Kwa hiyo mwanzoni Tulitoa tangazo ya kwamba bei ya jumla ni shilingi 32,000 na wanasimba tayari walishaweka oda na wafanyabiashara kadhaa walishaweka oda. Wale ambao waliweka oda mwanzoni bei inabaki hiyo hiyo, yani kwamba wanachukua mzigo wao kwa bei hiyo hiyo ya 32,000, lakini watakaoweka oda kuanzia sasa itakuwa ni shilingi 34,000 bei ya jumla. Umetosheka bana? Tuendelee kuenjoy.
Neno moja Ali, neno moja Ali.
Hello.
Neno moja kuhusiana na tukio hili la uzinduzi wa Simba Day hapa Mikumi na uzinduzi wa jezi mpya, una nini la kuzungumzia?
5 minutes.
Creativity ya hali ya juu. Ni creativity ya hali ya juu, sio tu kwa sababu ni Simba amekuja kufuata Simba, hapana. Kwanza kabisa tuna support agenda mama ya utalii wa ndani, umeelewa? Sisi wote leo tumefanya utalii wa ndani, wote hapa. Lakini yote Simba wametuleta hapa. Umeelewa? Sisi wote tunaipenda Simba. Wapenzi wote wa Simba wameingia leo kwa mara ya kwanza wengine. Mimi nishafanya sana, lakini wengine wameingia kutalii kwa mara ya kwanza. Wamelipia pale getini, wameingia ndani. So ubunifu huu ni wa hali ya juu, tuna support serikali yetu, lakini vile vile ukiwa mtofauti ndio unaonekana siku zote.
Kwa ujumla jezi unaizungumzia?
Zina quality mkubwa sana. Sunderland amenifurahisha sana this time. Na wabunifu ambao amewatumia, ametumia vijana wa nyumbani of course, ametoa hiyo channel ya watu kuwa na opportunity ya kuweza kushare na yeye mawazo. Kitu alichotengenezea ni kizuri, hawajatuangusha.
Msimu uliopita ulitoa ngoma kali ya Simba Day. Yeah. Vipi msimu huu?
Ni ngoma niliyoitoa ni ya Simba in general. Ni ya kizazi kilichokuwa kimefaidika na mziki wakati unatoka mpaka kitakachokuja. Ili ni nyimbo ya Simba, sio nyimbo ya washabiki, sio nyimbo ya wachezaji, sio nyimbo ya mtu binafsi. Ni nyimbo ya wana Simba, nyimbo ya Simba kabisa. Sio, umenielewa? Ni anthem ya Simba, kwa hiyo ni lazima itukuzwe na itakuwepo siku zote.
Unataka kuongeza nyimbo nyingine ya Simba msimu huu?
Niimbe nini tena? Niambie wewe nitaimba nini tena pale?
Ali
Asema wewe nitaimba nini kati ya nyimbo?
Unaongeza tu na kubadilisha kitu fulani.
Labda niwabadilishie aina ya mziki, lakini maana ni ile ile. Inawezekana, lakini kiukweli nimewatendea kitu ambacho mimi mwenyewe nimefurahika na nikaridhika. Sijawahi kutengeneza mziki ambao nikausifia. Lakini katika mziki wa Simba nimewafanyia vizuri sana.
Ni mchezaji gani unatamani kumuona?
Pale Morogoro tuliambiwa siku ya Simba Day wewe utakuwa ni mshereheshaji mkubwa. Kuna watu ambao tayari wanaanza kujipanga kuja Benjamin Mkapa kwa ajili tu ya Ali Kiba. Unaambia nini kuelekea siku hiyo?
Waje kwa sababu kwanza la kwanza ni wana Simba, na wale wasiokuwa wana Simba wale pia tunawakaribisha waje kuona donge. Umenielewa? Kwa sababu si ni sikukuu yetu. Na kuna watu nimeona kwenye comments wanasema eti mimi mwananchi nimekuja sijui na wazuga. Mimi bwana Natumika sijui nafanya nini.
Natumika.
Sijawahi kufake katika maisha yangu. Mimi mwenyewe kukaa na watu kama hivi, kuna wasanii wengine hawakai na watu kama hivi.
Tayari maswali na nipeni ruksa ndugu yangu.
So la msingi ni kwamba mimi ni mnyama na nitaendelea kuwa mnyama.
Kazi yangu hii, kazi yangu.
Lakini mnakaribishwa hiyo siku ya siku, wote mtakuwepo I hope. Lakini vile vile Crown vile vile tumejitolea, tumekuja na nyinyi mpaka huku, na mimi mwenyewe nimetoka Dar es Salaam. Nimewahi pale, nimechelewa treni, nilivyoikosa nimedrive mpaka hapa kwa kuonyesha jinsi gani naithamini Simba na kuijali hii moment ambayo nimepata ndani ya hifadhi ya TANAPA Mikumi.
Asanteni sana ndugu zangu, naomba ruksa.
Thank you so much.
Da, Mwijaku. Anza kutua.